Anastahiki laana ya Allah mtu ambaye yale mamoja yake ndio yameyanyanyua makumi yake. Mnafahamu huo msemo? Hamufahamu? Ana laana ya Allah mtu ambaye mamoja yake yamekuwa ndo mazito, yameyanyanyua makumi yake. Si mnajua siku ya Kiyama kuna mizani? Yaumaidhin yasduru nnasu ashtatan liyurau a'malahum faman ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu waman ya'mal mithqala dharratin sharran yarahu. Kuna mizani siku hiyo, watu tutaenda kupangwa kwa vikundi vyenye sifa zinazofanana. Kwa mfano, watu walikuwa hawa ni walaji wa riba, umma zote zilizopita huko nyuma walifanya amali hii. Kwa hiyo watu wa kila mtume walofanya hii amali, hawa kesi yao inafanana. Si mnajua habari za mahakamani, mnapelekewa watu mnofanana shtaka, si mnatengenezewa PI moja? Kwa hiyo ashtatan bimaana wale wala riba, hebu wakusanyeni pamoja. Wana maovu mengi wamefanya, lakini lililochukua bendera kwa watu hawa, ovu lao kuu ni kula riba. Hebu wawekeni pamoja wala riba, wanawekwa pamoja. Wale mabasha wote walokuwa wanafanya mapenzi ya jinsia moja, hebu wakusanyeni pamoja. Sio watu wa Luti peke yao walofanya hichi kitu, wazama zote, kusanyeni hapo pamoja, kesi yao inafanana. Wale watu wachapa ibada wa usiku, qaimina billaili wanasu niyam, hebu nikusanyieni pamoja. Yaumaidhin yasduru nasu ashtatan, siku hiyo watu watapangwa vikundi vikundi vyenye watu wenye sifa zinazofanana. Liyurau a'malahum, ili waonyeshwe pamoja matokeo ya amali yao. Na kwenye Suratul Qari'a anasema faman thaqulat mawazinuhu fahuwa fi aishatin radiya waman khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya wama adraka ma hiyahu narun hamia. Mizani ya akhira haina jiwe la kilo wala tani. Mizani ni mizani ya kawaida. Upande mmoja wa mizani yanawekwa mema ya mtu muhusika. Huyu fulani ndo anahesabiwa, anapimiwa amali zake. Upande mmoja wa mizani yanawekwa mema yake, upande mmoja wa pili wa mizani yanawekwa mabaya yake. Fa amma man thaqulat mawazinuhu, ama mtu ambaye yatakuwa ni mazito mema yake. Mawazin ni kipimo cha mema yake, maana hii haya mema ndiyo lengo, ndio kinachotakiwa. Mema yake yatakapokuwa mazito, bila shaka upande wa mema si ndio umekuwa mzito, utaenda chini. Mabaya kwa sababu kidogo yatanyanyuliwa. Mnanifahamu vizuri au mnaniachia napiga kelele peke yangu? Mnanifahamu? Fa amma man, ama mtu yoyote ambaye thaqulat mawazinuhu, mizani ya mema yake itakuwa ni nzito, imeenda chini, fahuwa fi aishati radhiya, huyo atakuwa kwenye maisha ya kuridhisha. Yani Allah atasamehe yale mabaya yake kidogo, mema yake yameuzika. Mmefahamu? Mabaya yake kidogo atasamehewa, apigiwe hisabu ya mema yake, alipwe thamani inayostahiki, aende mahala pazuri peponi. Wa amma man, na ama yoyote ambaye khaffat mawazinuhu, itakuwa ni hafifu, nyepesi mizani ya mema yake. Kama ni nyepesi itakuwaje? Itakaa juu, upande wa maovu ndo utakwenda chini. Sasa mema tunaambiwa malipo ya mema ni 1 kwa 10, ndo kiwango cha chini. Malipo ya mabaya ni 1 kwa 1 tu, hakuna nyongeza. Inakuwaje huku kusiko nyongeza ndo kuwe kuzito, huku kwenye nyongeza yani 1 kwa 10 ndo kuwe kwepesi, huku 1 kwa 1 kuwe kuzito? Mmenifahamu sasa?
Sasa wanawachuoni wakasema anastahiki laana ya Allah. Mtu yeyote atakayekuja siku ya malipo maovu yake ni mengi kuliko mema yake. Kama mtu ana wastani wa kila siku kufanya mema matano na maovu matano, si atakuwa ana thawabu 50 na dhambi 5? Mnanifahamu? Maana mema matano kiwango cha chini anacholipwa ni 1 kwa 10. Kila siku kama anafanya hivyo, si mema lazima yatazidi? Lakini siku ya Kiyama anakuja mtu anapimiwa mema yake na mabaya, mabaya ndo mazito yamezidi kwenye mizani, mema kidogo. Huyu mtu muda wote alokaa duniani alikuwa anafanya nini? Huyu mzembe. Ina maana alikuwa hayo mema yeye ndo anayachukia, mabaya ndo hobi yake. Muda wake wote aloishi kaishi kwa kufanya mabaya matupu, ndo maana yamezidi kwenye mizani. Imeeleweka hiyo? Mmefahamu somo? Kwa hiyo huyu hastahiki kuonewa huruma, ndo akasema anastahiki laana ya Allah, mtu ambaye siku ya kupimiwa amali zake huku kunako moja moja ndo kuliko kuwa kuzito kuliko kunako kumi kumi. Hizi kumi kumi yeye alizidisregard, kakataa, kafanya hizi moja moja muda wake wote alioishi. Kwa hiyo zilipopimwa hizi ndo zikawa zina uzito kwenye mizani kuliko huku kulia kumekwenda juu, kushoto ndo kumekwenda chini. Kwa hiyo hastahiki huruma hata kidogo. Alikuwa ni mtu mbaya obviously, kafanya sivyo. Huku kwenye mema kuna nyongeza, lakini yeye ilikuwa huku kufanya mema ndo ugomvi wake, hataki, kakataa. Imeeleweka hiyo eh? Haya, man dha alladhi yuqridu Allaha qardan hasanan fayudha'ifahu lahu adhafan kathira, nani yuko tayari kumkopesha Allah mkopesho mzuri, siku ya kulipwa aje alipwe na nyongeza nyingi. Liannahu qaradun liaghna alaghniyai, patatolewa nyongeza nyingi kwenye mema, kwenye mkopo aliyokopeshwa Allah. Liannahu qaradun, kwa sababu huu ni mkopo aliyekopeshwa. Aghna alaghniyai, ni tajiri kuliko matajiri wote, mkwasi kuliko wakwasi wote. Liannahu qaradun liaghna alaghniyai rabbil alamina jalla jalaluhu. Huu ni mkopesho, ni deni kakopeshwa aliyemkwasi kuliko wakwasi.